Bana, leo siku ya Jumamosi Mtume Boniface Mwamposa alikuwa na uzinduzi wa hema lake jipya baada ya kukamilika kwa muda mrefu sana. Unajua Mwamposa alikuwa anatumia kiwanja cha Kawe pale jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyia huduma zake za kimaombi za kila siku. Lakini leo rasmi amezindua hema lake jipya, na mgeni rasmi katika uzinduzi huu alikuwa ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo kulikuwa na watu wengine wengi, lakini mwingine ukiachana na Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa pia na rais mstaafu wa awamu ya 4 ambaye alikuwa ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni baada ya uzinduzi, Mwamposa alifanya ibada yake kama kawaida, lakini baada ya ibada alimuombea Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumshika begani, kitu ambacho kimezua gumzo kidogo kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwa upande wa ukiangalia Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ni Muislamu, lakini ukiangalia Mtume Boniface Mwamposa yeye ni Mkristo. So hilo swala limezua gumzo sana kwenye mitandao, hasa ukiangalia dini ya Boniface Mwamposa pamoja na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi sitaki kuongea sana, nataka nikuonyeshe hii video Mwamposa akiwa anamuombea Dr. Samia Suluhu Hassan, alafu turudi sasa tujadili pamoja.
Wherever you are.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Mheshimiwa Rais.
Father, we thank you for Honorable President.
Asante kwa neema yako
Thank you for your grace
kama alivyokuja kwa unyenyekevu
as she came in humbleness at your altar.
kwenye madhabahu yako. Tunatamka baraka juu yake na kutamkia baraka unapotoka na kuingia, baraka unapoketi, unapoamka.
We declare blessings over her. I declare blessings to you as you go in and come in, come out. Blessing as you sit, as you wake up.
Mungu akuongezee nguvu kadri ya siku zako zinavyoongezeka, na nguvu zako zitaongezeka, kiroho zitaongezeka, kiafya zitaongezeka, kiuongozi zitaongezeka.
May God increase you in strength. As your days increases, so shall be your strength. In spirit they will increase. In health they will increase. In leadership may they increase.
Hautapungua, utaongezeka.
You won't decrease. You will increase.
Hautagawanyika, utazidishwa.
You won't be divided. You'll be multiplied.
Tunafuta alama za toa, tunafuta alama za gawanya
We erase all the division. We erase all the subtraction upon you and upon the leadership you are given.
juu yako na juu ya uongozi uliopewa. Tunaweka alama ya kuongezeka.
Haya, hiyo ndo video ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akifanyiwa maombi na Mtume Boniface Mwamposa. Hii imezua gumzo kidogo kwenye mitandao, hata ukiangalia dini ya kama nilivyosema dini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ukiangalia dini ya Mtume Boniface Mwamposa. Sasa hii sio mara ya kwanza lakini kwenye issue kama hii kutokea. Nakumbuka wakati Mheshimiwa Magufuli yeye ni akiwa rais alishawahi kuingia msikitini na kuswali pamoja. Nakumbuka ilikuwa ni Idi ile. Lakini pia tumeona viongozi wengi sana wa dini wakiwa na wanasali pamoja. Hata kwenye mikutano mikubwa hii tunaona kabla ya mikutano mikubwa kuanza tunaona mashehe huwa wanaomba, lakini pia na mapadri na watumishi mbalimbali wakiwa wanaomba. Lakini kwenye hii video nimemuona kwa nyuma hapa Pastor Tony, naye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameshiriki kwenye uzinduzi wa hema hili jipya la Boniface Mwamposa. Lakini baada ya muda mfupi baada ya hii video kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii, niliona Mheshimiwa Makonda akiposti picha akiwa kwenye gari, lakini Mwamposa akiwa amesimama juu ya gari lile. Sijajua ameposti kwa maana gani, lakini pia akiwa ameweka ngoma ya dini kwenye ile posti yake. Sawa, mimi naamini atakuwa na yeye ameiona, ndio maana akaposti hivi kwenye page yake ya Instagram. Sasa mimi nataka uniambie una maoni gani juu ya hichi ambacho kimetokea kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa Mtume Boniface Mwamposa. Una maoni gani hasa? Je, Mheshimiwa Rais alikuwa sahihi au hakuwa sahihi? Na ni kitu gani ambacho kinafanya wewe unaona kwamba hakuwa sahihi, au ni kitu gani ambacho wewe unaona ni sababu gani ya msingi ambayo unasema kwamba huyu alikuwa sahihi na hakuwa sahihi? Drop comment yako hapo. Mimi naitwa Tony, lakini nikukumbusha tu tufollow kupitia page zetu za Instagram pamoja na TikTok. Tunatumia lineplustv. Tuna followers zaidi ya 10,000 kule TikTok, lakini pia tuna followers zaidi ya 3,000 kule Instagram. Tuendelee kutufollow, stories zote za karibu za mjini utazikuta kule. Bye bye. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.